Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Soma tena vizuri.
Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Uzinzi na pombe na pombe iliyochanganywa inaondoa ufahamu wa wanadamu. Neno la Bwana linasema hivyo. Ndio maana mwanaume ukishaanza uzinzi mwanaume, familia yako unaiterekeza. Ni kwa sababu ufahamu hauna, umetoka.
Barikiwe na Bwana.
Mwanaume ukishaanza ulevi, lazima familia yako uiterekeze. Ni kwa sababu ufahamu hauna.
Umekwisha.
Lakini jioni ya leo Yesu amekuletea habari njema. Yesu anakutaka uje uokoke, umpokee Bwana Yesu ili akubadilishe maisha yako, aondoe kiu ya pombe, aondoe kiu ya uzinzi, aondoe kiu ya sigara, aondoe kiu ya bangi. Nisikilize vizuri. Haya mambo unaweza kuona ni raha, lakini sio raha. Ni karaha, ni karaha, sio raha. Unaacha mke wako mzuri, ulimtolea mahari, unampenda, unampenda kabisa mke wako, una watoto wazuri, Mungu amekubariki na Mungu anapenda uwalee watoto wako vizuri, lakini baba, unamwacha mke wako mzuri nyumbani, unaenda kwa kahaba. Maana yake ni kwamba ufahamu wako hauko sawa. Ingekuwa ni vema jioni ya leo umpokee Bwana Yesu akurudishe ufahamu wako, uweze kuwaza sawa sawa, akili yako ikae sawa, uweze kuwa na maendeleo katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi, uasherati, divai na divai mpya inaondoa ufahamu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yawezekana ukasema hawa watu wanapiga kelele ni maskini. Yawezekana ukasema watu wanaongea ongea tu hawana kitu chochote. Yawezekana ukasema watu wanapiga makelele tu tibene mahera n'abanaku tibasomire. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaweza kufikiri kwamba watu hawajasoma, hawa watu hawana pesa. Na pale tuletee mtu mmoja kwenye Biblia tuangalie habari zake. Huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, ambaye alikuwa na pesa zake, ambaye alikuwa ni afisa wa serikali, alikuwa ni mtu wa TRA, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini akasema anataka muone Yesu. Kumwona huyo mtu tujifunze habari zake, na hapo tuendelee. Nifungulie kitabu cha Luka, Luka sura ya 19, anza mstari wa kwanza. Soma Luka 19, anzia mstari wa kwanza.
Tasoma.
Ndio, soma, ongeza kwa sauti yako, iweke vizuri sauti.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu huyu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Kwa makofi mengi sana kwa Yesu. Huyu Zakayo alikuwa ni mtu tajiri. Biblia inaniambia alikuwa ni mtu tajiri. Alikuwa ni mtu wa TRA, afisa wa serikali. Alitamani kumwona Yesu ni mtu wa aina gani. Akaenda akatangulia mbele, akapanda juu ya mti Yesu alipofika akasema, leo nitakuwa kwako. Kama ilivyo leo hapa Kajiji, Yesu amekuja kwako. Yesu amekuja kwako baba. Yesu amekuja kwako mama. Yesu amekuja kwako kijana. Yesu amekuja kwako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alipoingia kwa Zakayo akumwambia kitu chochote, lakini Zakayo akaanza kusema, kama nimemwibia mtu kitu chochote namrudishia. Bwana Yesu asifiwe.